Hamjambo ndugu wapendwa, popote pale mnapatikana, ninyi ambao ndugu zangu Wakongomani mnazungumza lugha ya Kiswahili, mmezoea kunifuata kupitia video mbalimbali na kwa lugha tofauti. Ninakuja mara tena ili tuzungumzie mambo ambayo yanaendelea katika nchi, mambo ambayo yanaendelea kwetu Kongo. Maana kinachoendelea sisi sote tunajua na tunaona, maana kila aliye na macho anatizama, aliye na masikio anasikia, na aliye na uwezo wa kufikiria anafikiria. Mambo si mazuri hata kidogo. Watu wanaendelea kufa kila siku. Hebu niache nizungumze Swahili ya kwetu. Ingawaje kila mara ninapotaka kuzungumza kuna kuja accent nyingine. Mambo yenye inapitika kwetu ku Kongo ni mambo ambayo inaleta huzuni sana, ni mambo ya kusikitisha. Yaani kwa Mkongomani kuuliwa, kuuawa ilishakuwa tu ni kitu ya kawaida tu. Kuona maiti kila siku, watu kusikia wanafungwa tu kiholela, watu kusikia tu wameshikwa na ikiwa ni majambazi, ikiwa ni polisi, ikiwa ni nani, watu wanachukuliwa tu na hakuna hata mtu mmoja ambaye anajua wanapelekwa wapi. Katika video zangu ambazo zilitangulia, niliweza kuwazungumzia kuhusu mambo mbalimbali na mojawapo ilikuwa ni neno kuhusu uchaguzi. Uchaguzi, election, ambao unaandaliwa kwetu Kongo mwisho ya hii mwaka ya 2017. Niliweza lomba kila Mkongomani afikirie mbele ya kupatia mtu sauti yake, mbele ya kupana voix yako, ufikirie mzuri, ujue voix yako unaipatia nani na ni kwa nini unampa. Tutoke katika mambo ya ukabila, tutoke katika mambo ya régionalisme na fanatisme, tuangalie jinsi tunaweza jenga nchi yetu. Leo hii narudi tuzungumzie sasa mambo ambayo niliweza kuzungumza kwa kifupi tu sana kabisa katika video moja miongoni mwa zile ambazo zilitangulia. Nilizungumzia neno la jinsi gouvernement yetu ya Rais Kabila na kundi lake wanaweka vikundi mbalimbali vya kuleta insécurité mu inchi ili kiwe ni chanzo au iwe ni sababu ya kuja kusema kwamba uchaguzi usifanyike. Watu wengi wanalala tu usingizi, hawajafikiria hiyo. Hawajafikiria huu mchezo ambao rais wetu ameanza kucheza. Mbele ilikuwa ni vita ya Beni, watu waliuawa kwa mapanga mchana kutwa, wanauawa na majambazi ambao waliitwa kuwa ni wanamgambo fulani fulani, lakini unapochunguza unakuta ni kitu ambacho kilikuwa kimewekwa tu na viongozi fulani na wanakisupport. Maana unapochunguza neno la Beni vizuri sana, unakuta watu walikuwa wanauawa na majeshi yako pale karibu, vikosi vya polisi wako hapo karibu, hata vikosi vya MONUSCO vinakuwa karibu, lakini cha kushangaza unasikia watu wameuawa kiholela. Ndugu yangu, Hili ni jambo ambalo kila mtu mwenye kuwa na akili alilichunguza na kuona kwamba hiki ni kitu ambacho kilikuwa kimeandaliwa na kundi fulani, na nafikiria vizuri kwamba kule kuinuka kwa watu wengi zaidi sana kulisemea neno hili kulifanya kwamba wale ambao walikuwa wameandaa hayo machafuko waone kwamba kabisa mambo yamebadilika na ni lazima labuda wafikirie cha kufanya. Kwa sasa leo tunasikia Beni kwa njia moja wala nyingine watu wanalala, hakuna tena mauaji kama siku zilizopita. Kama uliweza fata video yangu ambayo ilitangulia, nilizungumzia ile neno la Beni, nikasema kuhusu mambo ambayo yalikuwa yakifanyika huko Kongo Central. Mambo ya Kongo Central walisema zaidi kuhusu BDK, yani Bundu dia Kongo au Bundu dia Mayala ya Honorable Ne Muanda Nsemi. Huko nako waliua watu hadi walipomshika Muanda Nsemi na kumpeleka korokoroni huko Makala pamoja na wafuasi wake fulani. Amekuwa huko miezi fulani au siku fulani hata leo hii, ingawaje kuna uvumi leo umetokea kwamba vikosi vyake vimekuja ku attack gereza ya Makala na kumuondoa pamoja na watu wake fulani fulani. Ingawaje hiyo pia mimi nahofia kuwa tuombe Mungu ili labda iwe kuje kuonekana baadaye kwamba kweli alikimbia au kuna mtu amemuona. Ninamaanisha ya kuwa iwe ni bahati ya kuwe bado angali hai, angali mzima, sababu haya yanaweza kuandaliwa hata na government ya Rais Kabila kumuondoa Bwana Ne Muanda Nsemi na hatimaye kusema kwamba alikuwa ametoroka gereza na wamempata kuwa amekufa au amejizuru au kuna mtu ambaye amemfanyia vibaya. Maana nyuma ya huu uvumi wa kuwa Ne Muanda Nsemi ametoroka gereza kunaweza tokea lolote lile. Ni vizuri tulifuatilie kwa makini, maana muda ambao tunaupitia sasa katika nchi yetu si muda mzuri, si muda wa mchezo. Na hatimaye niliweza zungumzia neno la Kasai, ile machafuko ambayo yanaendelea huko Kasai, na wanasema ni kuhusu Kamwina Nsapu. Kamwina Nsapu, mnamjua huyu Kamwina Nsapu ambaye kauliwa katika njia za kutatanisha, katika hali ya kutatanisha, na hatimaye wafuasi wake wakainuka wakachukua mapanga, visu, marungu na nini na kila kitu ili labda waoneshe hasira zao kulingana na kilichompata mkuu wao. Na huko kulipelekwa sasa majeshi, na hayo majeshi kitu ambacho wamekifanya huko mnakijua, wamewaua watu kiolela, na hadi sasa inasemeka kuwa huko Kasai kwenyewe kuna kuwa haya mashimu ya halaiki, hizi mashimu ambako wanachimba shimu moja wanaweka watu wengi ndani ya shimu moja. Ha? Karibuni 50, 50 wanavyosema Waswahili. Sasa fikirieni kwanza, tufikiri tuone kwanza.
Haya mashimu karibuni 50, 60. Hakuna mtu anajua ni watu wangapi wamo ndani. Lakini kinachojulikana ni watu ambao wameuliwa, wameuawa kinyama, kiholela. Hakuna mtu anajua ni katika mazingira gani wameshikwa, ni katika mazingira gani wameuawa. Ila tunapokijua ni kwamba hakuna hata mmoja wao ambaye kauawa kwa njia ya magonjwa au njia fulani. Bado tunajua sote kuwa wengine wamepigwa kwa risasi, wengine wamepigwa marungu, wengine wamepigwa mapanga, visu na kadha wa kadha. Sasa ndugu zangu, na bado yanaendelea. Bado yanaendelea. Ikiwa mnakumbuka vizuri, katika video iliyotangulia niliwaambia kwamba haya yote ni ambayo yanaandaliwa na PPRD au na Majorité Présidentielle, ili waone ni kwa njia gani wanaweza kudumu kwenye madaraka, wasiondoke kwenye madaraka. Maana mnajua kwa leo baada ya signature ya accord ya Saint-Sylvestre ilikubaliwa kwamba mwisho wa mwaka huu, kunakofika mwisho wa mwaka huu lazima twende kwenye uchaguzi wa rais, mabunge na institutions zote. Ilikubaliwa hivi, imesainiwa hivi, lakini kinachoendelea kinaonesha kwamba dalili tunazoziona ni kwamba labda uchaguzi wenyewe usifanyike. Corneille Nangaa ambaye ndiye mwenyekiti wa CENI, Commission Nationale Indépendante, Commission Électorale Nationale Indépendante, ameisha kusema mara mbili yote, anasema inawezekana uchaguzi usifanyike mwisho wa mwaka huu. Mbele alisemea insécurité ambayo inaendelea huko Kasai, lakini changamoto zake hizo hazikuweza kuconvaincre mtu yeyote yule, sababu kila mtu alijiuliza, hebu mbona tangu kumekuwa kukifanyika uchaguzi huko kwetu Kongo, East Region, mashariki ya Kongo, kulikuwa naendelea vita kila wakati, kulikuwa vita kila wakati, lakini uchaguzi haukuahirishwa, ulifanyika tu katika hayo mazingira, ingawaje ni ya kutatanisha, ingawaje yanaleta woga, lakini pamoja na hayo uchaguzi ulifanyika. Na vita ambavyo vilikuwa vikiendelea huku mashariki mwa Kongo si kama vile vita ambavyo leo vinafanyika huko Kasai, kwa kuwa Kasai ni watu ambao kwanza imejulikana na kila mtu kwamba sio kundi lolote lile kama vile tulikuwa na M23 ku West, sio kundi lolote lile kama tulikuwa au tungali bado na FDLR na Majimaji na makundi hao ya kujihami. Sio hivyo. Ni kundi fulani tu la watu fulani wameshika mapanga, marungu, nini, ili watizame ikiwa hoja zao zinaweza zikasikilika. Na siku zilizopita tulisikia kwamba baada ya kuzungumza na kusikilizana, maiti yake Kamuina Nsapu mwenyewe walitoa mahali ambapo alikuwa amezikwa kiholela, akapewa jamaa yake na wafuasi wake, alafu kazikwa kiasili na kwa njia ambayo ni inaleta heshima. Na tulimsikia Bwana Lambert Mende pamoja na wengine walisema kwamba huenda hili likawa ni suluhisho la kuleta suluhisho la kuleta solution ya kudumu kwenye mgogoro huu. Lakini mbona sasa kwa leo tunasikia tu mambo yanaendelea kuwa mabaya tena mabaya, na hata wakisema kwamba inawezekana Yani uchaguzi usifanyike. Na wanasema na ikiwa basi uchaguzi utafanyika, kumbe utafanyika bila Kasai. Japo unajua haya hayawezekane. Wanaposema uchaguzi utafanyika bila Kasai, inamaanisha kwamba uchaguzi hautafanyika. Sasa ndugu zangu, ndiyo maana ninawaomba tukue vigilant, tukue vigilant sababu unaona jinsi Kabila tayari ameisha kuiregeza opposition yote. Mule mu opposition anachokonoa chokonoa, anachokonoa chokonoa wale anawaona wenye nguvu, wale ambao anawaona ni mashujaa katika vyama vya upinzani, zaidi sana kwenye UDPS na Rassemblement. Alichukua watu fulani kuwafanya mawaziri kwenye government ya Badibanga, na baada ya miezi 3 government ya Badibanga imeondolewa, na sasa leo, jana hii nafikiri vizuri, wameapishwa mawaziri wengine wa government ya Prime Minister Bruno Tshibala. Ukitizama vizuri, amechokonoa tena, amechokonoa ili amalize nguvu zote ambazo zilikuwa katika UDPS na nguvu zote zilikuwa zenye zinabaki kwenye Rassemblement. Na kwa leo mnajua vizuri Rassemblement tayari imegawanyika. Leo tunakuwa na Rassemblement mbili, Rassemblement ambayo inaongozwa na Bwana Felix Tshisekedi Tshilombo na Rassemblement ambayo inaongozwa na Bwana Joseph Olenghankoy. Na hapo ni watu walikuwa katika kundi moja, lakini leo sasa wamekuwa wakizozana wao kwa wao badala ya kuweka umoja na kuweka nguvu zao pamoja ili wapinge Kabila na institutions za kwake na government ya kwake. Yaani unaona kwamba lengo lake Kabila ni kuwagawanya kwanza hawa wamoja ambao wanakuwa kwenye opposition, awashote nguvu zote kwanza walizo nazo awaweke chini. Halafu akishawashota nguvu na kuwaweka chini, yeye mwenyewe atakuwa sasa yeye ndiye chanzo cha mgogoro wa Kongo, na ionekane sasa yeye pia ndiye solution kwa njia moja wala nyingine. Yeye ndiye atakuwa sasa kama vile referee. Yeye ndiye sasa ndiye anachukua mkondo wa kila kitu sasa na kuamuru kila anachotaka. Na ninahofia kwamba hata hii government ya Bruno Tshibala isiende mbali nayo, maana unapoona jinsi hii government ya kwake imeundwa, kuna hali fulani ya injustice. Injustice imeonekana humo ndani ya kutosha. Moja, utakuja kutizama government ya kwake utakuta ni karibuni asilimia 80 ni watu ambao walikuwa kwenye government ya Samy Badibanga, wale wale wamoja wamebaki kwenye positions zao, wengine wamebadilishwa tu kutoka ministeri fulani na kuwapeleka kwenye ministeri fulani. Hiyo ndiyo imefanyika. Hili ni neno la kwanza. Neno la pili, hii government ambayo ya Bruno Tshibala ambayo imewekwa haijawekwa kwa misingi ya accord ambazo walisigner ku Saint Sylvestre, haijawekwa kwa misingi ya arrangement particulier, bali imewekwa tu kwa matakwa yake Rais Joseph Kabila. Na hii yote inaonyesha kwamba tayari baba huyu na kundi lake lote hawataki amani, hawataki kufanyike uchaguzi. Sasa ndugu zangu, iweni makini, mfuatilie kila kitu kwa muda huu. Sasa tizama tena leo wanasema kuna kundi fulani la watu wa Kamwina Nsapu, watu sio Kamwina Nsapu kumrazi, wanasema kuna watu wa Ne Muanda Nsemi ambao wamekuja, wamefika hadi kwenye gereza la Makala, wamebomoa gereza la Makala na kumkimbiza huyu, kumtorokesha huyu Ne Muanda Nsemi na watu, ukilinganisha na jinsi waziri wa justice Bwana Tambwe Mwamba alivyosema, alisema kwamba Ne Muanda Nsemi ametoroka gereza na watu takriban 50 au 50. Lakini je, watu wote mamia maelfu ambapo wamo gerezani hapo, itawezekanaje Ne Muanda Nsemi mwenyewe na watu wake ambao wanaitwa ni watu wake wa Bundu dia Kongo na Bundu dia Mayala ndiyo wakakimbia gereza na lasi wengine? Kwani wengine hawangifuatilia nao watoroke watoke? Kulikuwa na uvumi tayari kwamba wakina Eddy Kapend, yule ambaye kwa leo ndiye yeye pekee amefungiwa gereza, amewekwa gerezani akishakiwa kuwa amehusika kwa njia moja wala nyingine kwa mauaji ya Rais Laurent Kabila. Hatimaye uvumi huo umekuja kuhakikishwa kuwa ulikuwa ni uongo mtupu, bado yupo ndani. Lakini ilikuwa imesemewa kwamba huyu alikuwa amekimbia. Ilisemewa kwamba Frank Diongo alikuwa amekimbia. Ilisemewa kwamba watu wale mashujaa, watu ambao walifungwa kwa njia za kutatanisha, walisema walikuwa wamekimbia. Lakini tumetoka kumfuata ndugu Ndeko Eliezer, huyu ambaye ni chroniqueur wa Tokomi Wapi, amesema ni uvumi mtupu. Wale wote wakina Frank Diongo, wakina Eddy Kapend, wakina Muyambo, wakina na wengine wote bado wamo ndani humu walibaki gerezani, wapo gerezani. Na yule ambaye ameondoka, ikiwa ameondoka, kwa sababu hapo tunashakia ilikuwa ni Ne Muanda Nsemi. Sasa neno la Ne Muanda Nsemi linaleta kidogo kuchanganikisha watu. Maana labda tuombe Mungu tu ije kujulikana kwamba ndiyo yu hai, bado hajauliwa. Maana haya yote yanaweza kufanyika ili auawe tu, alafu waje waseme alifia katika mazingira hayo ya alipokimbia. Na mnajua hata sasa tayari inasemekana kwamba kuna kikundi fulani cha mapolisi, kikundi fulani cha ujasusi ambacho kimewekwa na ANR ili wamtafute alikokimbilia. Sasa hapo ndiyo kila mtu anajiuliza swali, je, atakuwa bado yupo mzima huyu? Ataletwa yuko mzima au tayari wamemuondoa, au wamemuondoa kwa njia fulani ili huko huko walikompeleka ndiyo sasa wamtoe uhai? Kile kinachoendelea kwa nchi yetu ya Kongo leo, ndugu zangu, kinaomba tufikirie sisi sote pamoja na kuona nini cha kufanya, maana nchi ni yetu, nchi ni yetu, na kubaki kwetu kimya ni mojawapo wa mambo mabaya na maovu yanayoweza kuathiri nchi siku badala ya siku, miaka nenda miaka rudi. Inaomba sisi sote tuwe na umoja, na kuna kitu ambacho leo ninaita kwa siku hizi kama vile wanazungumza kwa Kifaransa xenophobie, ambayo inaendelea kwa nchi yetu. Kwa leo inakuwa ni mtu asiyetakiwa, mtu ambaye hawamtaki, anaitwa Mnyarwanda. Naitwa Mnyarwanda. Nimefata video moja ya baba moja ambaye ni journaliste wa tangu zamani, mpasha habari, alikuwa hata mpasha habari wakati wa hayati Mobutu. Huyu baba anaita Nkwebe. Nkwebe, ukienda hata kwenye YouTube utamuona. Uvumi ambao wanavumisha yeye na watu wengi zaidi sana, hata kufikia kiwango cha kusema kwamba shujaa wetu, hero Patrice Emery Lumumba, yeye pia ni Mnyarwanda. Xenophobie ambayo pia imetokea na ni lazima tuisimamie na kuhamakia na kuikemea. Kila anayekuwa mtu kutoka mashariki mwa Kongo, unakuta wengine wenzetu wa magharibi huko wanamuita ni Mnyarwanda.
Ni kwa hii hali utakuja sikia wanasema kina Kamerhe ni Mnyarwanda. Utasikia hata nimesikia mwingine akisema Daktari Mukwege ni Mnyarwanda. Utakuja kusikia watu wengi wanaitwa Wanyarwanda leo. Mtu kama huyu Nkwebe, mtu kama huyu Honore Ngbanda. Honore Ngbanda kazi yake ni kutukana watu na kuweka watu wote wanakuwa ni Wanyarwanda. Sasa ndugu zangu, na hii hali inatupeleka wapi? Ikiwa Est yote ya Kongo inakuwa ni ya Wanyarwanda, basi na muipe Rwanda. Muipe Rwanda basi, ikiwa Est yote ya Kongo ni Wanyarwanda. Yaani Mswahili yeyote yule anakuwa ni Mnyarwanda. Nani kawaambia kwamba Wakongomani wote wanazungumza Lingala? Hata huko Kinshasa ninajua kuna watu wengine ambao hawazungumze Lingala yenyewe. Ukienda Kongo Central, je, Wakongo wote wanazungumza Lingala? Ukienda Bandundu, je, huko wanazungumza Lingala? Ukienda Kasai, je, Wakasai wote wanazungumza Lingala? Sasa kwani mtu asiyezungumza Lingala siye Mkongomani? Imekuja kivipi na imeanza aje? Na hebu tuache ujinga huu. Huu ujinga unatupeleka wapi? Tufikirie mambo ya muhimu, mambo yenye busara, mambo ya kujenga nchi, mambo ambayo yanatufaidia sisi sote kama watoto wa Kongo. Tuache mifarakano kati yetu, tuache kutukanana sisi kwa sisi. Tunajua sisi sote ni Wakongo na lazima kila mtu aweke tafali lake kwenye jengo hili na jengo lijengwe lisimame imara. Nafikiri kwamba sisi sote kwa siku ya leo na kwa muda huu tulionao, ilitupasa kila mtu asimame ili tuhakikishe kabisa government ya Kabila imewekwa chini, maana mnajua kwamba mihula yake miwili tayari imeisha. Sasa yale yote ambayo hakuyafanya muda wa miaka 20 na sasa mnafikiria leo hii ndiye ataifanya bwana kwa muda wa miezi miwili mitatu minne, eh? Hata ikiwa mwaka miaka 2, mnafikiria ndiye atafanya chochote kile? Hamna. Tunatizama ujinga ambao umefanyika hata pale Kinshasa, watu walipoteuliwa kuwa ni mawaziri, watu wamefanya yani sikukuu za kihajabu kabisa nyumbani kwao, wamekunywa champagne, wamelewa, wanacheza ile tu kuwa ameteuliwa kuwa ni waziri. Mnafikiria hiyo ni mchezo kucheza cheza hivyo kurukaruka? Anajua sasa ni anapata muda wa kwenda kupora. Hiki ndicho kinachoendelea hapa sasa. Tufanyeje? Mkongomani hali, Mkongomani hatibiwi, Mkongomani anapotumika hapate mshahara, Mkongomani shule za kihovyohovyo za kiolela yolela. Tukifika sasa kwa security ndio tusiseme sasa, kila kitu kimeharibika, kila kitu kimeharibika. Sasa ndugu zangu, nafikiri kwa leo sitaenda mbali zaidi, ili muda unapokuja tuzungumzie tena point nyingine, maana nisije nikachanganya changanya vitu vyote. Lakini kwa hiyo na kuomba ndugu yangu, tufungue macho, tupendane sisi kwa sisi, tuache mambo ya xenophobia, ukabila, tusije tukaishia kama hayo ambayo yalifanyika Afrika ya Kusini siku zilizopita, watu wanauawa kwa mapanga, wanachomwa moto barabarani. Nafikiri kwamba tutakuwa tumekosea, sio kitu kizuri ambacho tutakuwa tumekifanya. Ndiyo maana naomba kwa kila mtu yeyote ambaye anafikiria vizuri, tufanye kitu kile ambacho chochote kile ambacho tunakifanya, tukifanye kwa busara, tukifanye na akili, tuwe na mwelekeo mwema, tuwe na mwelekeo ambao unatuheshimu na unaheshimu nchi, unaheshimu haki za wengine. Na ninafikiri tunapoenda katika njia kama hiyo, tutakuwa tumefanya kitu kizuri cha kujenga nchi. Sisi ambao tunakuwa huku katika nchi za Marekani, Ulaya, Asia na wapi, msifikirie kwamba tunakaa huku na tunafurahi. Kila mtu aliye nje ya nchi anahitaji kurudi nchini, nahitaji kurudi nchini. Na je, tutarudi nchini katika hali hii? Hali hii hapana. Lazima kuwe na jinsi mambo yametengenezwa vizuri na kila mtu anakuwa na convention kwamba akirudi nyumbani ana usalama, hajanyanyaswa, hajaporwa mali yake, hajapigwa, hajaitwa Mnyarwanda, hayo yote ndiyo yanaacha nchi haiendelee.
Ndiyo chanzo cha kutokuendeleshwa au kutokuendelea kwa nchi yetu. Basi naomba ikiwa una swali unaweza kuandika baada ya hii video kuisikiliza, ila nakuomba tu ikiwa unataka utasubscribe hapa kwenye YouTube, na ili video zangu zinapokuja, sababu zitakuja nyingi tu, ziwe zikikufikia moja kwa moja automatically. Basi naomba Mungu aibariki Kongo, Mungu awabariki wana wa Kongo, Mungu akubariki wewe pia kwa muda wako ambao umeutumia kufata hii video. Asante.